E-government, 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 serikali mtandao. E-government, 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 serikali mtandao. Na imani nayo imerahisisha mambo za umma, na imani nayo serikali kwa ushauri wa kitaalamu, na imani
Habari za sasa hivi mpenzi mtazamaji, na karibu katika kipindi kipya kabisa, kipindi cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Wakala ya Serikali Mtandao, e-Government Agency, yani eGA, chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi hiki tutakuwa na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza utaangalia makala ambayo umeandaliwa hapa studio, na sehemu ya pili tutakuwa tuna majadiliano na maswali kutoka kwako wewe mpenzi mtazamaji, ukiuliza kwetu na utajibiwa hapa hapa studio. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond ndani ya studio. Siko peke yangu, nina ugeni mkuu kwelikweli kutoka ofisi ya Wakala ya Serikali Mtandao. Mkono wangu wa kulia ninaye Dr. Jabir Bakari, lakini hayuko peke yake, ameongozana na mkurugenzi wa TEHAMA kutoka serikalini Bwana Priscus Kiwango. Karibuni sana. Kabla tujaanza, mpenzi mtazamaji, tupate ujumbe mfupi.
Jamani, hebu sogeni basi, pisheni hewa ipite. Hamuoni joto?
Niandikie kaka, nimechoka.
Nenda kalipie chumba namba 6.
Aya, asante.
Kaka, samahani, sisi wote tupo kwenye hii foleni.
Kaka, Foleni hii ndio inakwenda chumba namba 6.
Inaenda mpaka ghorofa ya 3.
Kwa nini ofisi yako iwe na vurugu kiasi hiki? Wasiliana na Wakala ya Serikali Mtandao, ujisajili kupata namba za kukuwezesha kutoa taarifa na huduma za taasisi yako kwa urahisi wakati wowote kupitia simu za mkononi. Namba za huduma zinazoanzia nyota 152 nyota 00 alama ya reli hadi nyota 152 nyota 99 alama ya reli ziko tayari kwa ajili ya kila taasisi inayozihitaji.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Nikwambie wewe mpenzi mtazamaji ambaye ndo kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao. Tafadhali usikae mbali na TV yako ili uweze kujua hii Serikali Mtandao ni nini, inajihusisha na nini, ina madhumuni gani na kwa nini ilianzishwa. Katika makala ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, utakwenda kuona jinsi TEHAMA inavyoboresha utendaji kazi serikalini na utoaji huduma kwa umma, na jinsi gani TEHAMA inavyoweza kupunguza gharama. Lakini kama una maswali yoyote mtazamaji ambaye yanakutatiza baada ya kuangalia hiyo makala, unaweza kututumia ujumbe wako mfupi kwa barua pepe ya egovtz@ega.go.tz. Narudia tena, unaweza kutuma maswali yako kupitia barua pepe egovtz@ega.go.tz. Karibuni.
E-government, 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 serikali mtandao.
Serikali Mtandao ni matumizi ya TEHAMA kwenye utendaji kazi wa serikali. Kwa tunapotumia TEHAMA kwenye utendaji kazi wa kila siku wa taasisi mbalimbali za serikali, na hasa matumizi haya ya TEHAMA yanapotumika kurahisisha utendaji kazi wa taasisi husika.
Lengo letu kubwa la serikali mtandao na matumizi ya TEHAMA ni kumrahisishia mwananchi wa kawaida kabisa zile gharama za kusafiri kwenda kwenye ofisi ya serikali kwenda kuchukua huduma, na pili kumrahisishia ule mtendaji wa serikali anayetoa huduma aweze kuitoa kwa haraka.
Wakala ya Serikali Mtandao, e-Government Agency, yani eGA, ni taasisi ya serikali iliyoundwa mwaka 2012 kwa sheria ya wakala za serikali namba 30 sura ya 245 ya mwaka 1997 na hati ya Rais ya mgawanyo wa majukumu namba 51 ya tarehe 17 Disemba mwaka 2010. Wakala ya Serikali Mtandao ina majukumu na mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao nchini Tanzania.
Wakala wa Serikali Mtandao rasmi nimeanzishwa mwaka 2012 Julai. Tulianza kwa kutathmini hali halisi ya matumizi ya TEHAMA serikalini, kwa maana nyingine hali halisi ya serikali mtandao. Ile hali halisi ilitupa kwa undani changamoto za utekelezaji wa serikali mtandao iliyokuwepo wakati huo, na hivyo kutupelekea kuona kama wakala inaanza inaweza ikaanza na maeneo gani. Kwa hiyo ile ilituwezesha pia kujua aina ya taasisi na structure yake itakuwaje, ili kuja hatimaye kuifanya kuwa agency au taasisi ya serikali inayofanya kazi kama taasisi nyingine za serikali.
Kwanza kabisa huko nyuma tumekuwa tukiona mifumo mbalimbali ikianzishwa katika serikali na taasisi zake. Lakini ilionekana mwaka 2012 ni vema sasa iwepo serikali mtandao kupitia kwa wakala katika ufanyaji wa serikali wa kazi zake, lakini zaidi katika utoaji wa huduma, katika utengenezaji wa mifumo, katika usanifu wa mifumo mbalimbali. Huko nyuma ilikuwa taasisi mbalimbali za umma, kila mmoja akijisikia kuboresha masuala yake ya mifumo katika TEHAMA, basi kila mmoja alikuwa anaamua kuandaa na buni, anatekeleza kwa namna anavyoona yeye. Lakini ikaonekana ni vema sasa kuwe na wakala mmoja ambao kazi yake kubwa itakuwa ni kusimamia rasilimali hizo, lakini vile vile swala zima la uandaaji, kubuni, kuangalia pia masuala mazima ya usalama wa mitandao hiyo na matumizi hayo, usalama wa taarifa, matumizi sahihi ya taarifa na matumizi bora. Ikaonekana sasa ni vema kuandaa wakala huu mmoja ambao utaweza kusimamia swala haya. Lakini zaidi pia kuhakikisha kwamba hakuna urudufu wa mifumo mbalimbali, lakini pia kuweza kuboresha huduma zaidi. Kwa sababu ukiangalia nchi yetu ina eneo kubwa sana la kijiografia. Wako wengine wanatoka Ruvuma, wengine wanatoka Katavi, Rukwa, Mbeya na mikoa mingine. Kwa taasisi ambazo ziko Dar es Salaam, ukimtegemea mtu huyo aweze kufika mjini kuja kupata huduma, tena ukuta huduma nyingine ni ndogo kabisa na ingeweza kupatikana kwa njia ya mitandao na ingeweza kumpunguzia gharama kubwa mwananchi. Kwa hiyo ikaonekana ni vema sasa tuwe na serikali mtandao kupitia kwa wakala huu ambao ndio uta champion matumizi hayo sahihi ya TEHAMA serikalini, kuboresha huduma, kutoa huduma kwa wakati stahiki na haraka, lakini zaidi kumpunguzia mwananchi gharama katika kupata huduma ya serikali.
Vipindi hivi ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati wa Wakala ya Serikali Mtandao katika kuhakikisha kuwa taasisi za umma pamoja na wananchi wanaelewa vizuri dhana nzima serikali mtandao ambayo inatekelezwa na taasisi za umma chini ya usimamizi na uratibu wa Wakala ya Serikali Mtandao iliyo na jukumu kuu la kuhakikisha kuwa serikali mtandao inakuzwa na kutekelezwa na taasisi zote za umma kwa utoaji wa huduma ndani ya taasisi zenyewe na kwa wananchi.
Ili tufanikiwe hapo, lazima tuweke mifumo, na mifumo yenyewe tunayoweka inabadilisha ule utendaji wa kawaida wa serikali kwenda kimtandao. Sasa ili wale watendaji wa serikali waweze kutenda kwa ufanisi, lazima tuwawekee mifumo ya TEHAMA.
Kuna mifumo mingi ya TEHAMA ambayo imebuniwa na imesanifiwa, lakini zaidi ukiangalia katika karibu taasisi zote za serikali zinazo tovuti, lakini pia ziko taasisi ambazo zimetoa huduma zake kupitia mifumo ya simu pamoja na mifumo mingine ya TEHAMA. Lakini zaidi labda nikiongelea kwa mifumo ya hivi karibuni, iko mifumo mbalimbali kama ya takriban 6 au 7 ambayo kupitia kwa mradi wa Regional Communication Infrastructure Program au RCIP ambao unatekelezwa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma pamoja na Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi imeweza kuibuni. Mradi mmojawapo ni ule wa RITA au wakala wa vizazi na vifo kupitia kwa mfumo wa usajili wa vizazi na vifo. Kwa hiyo kupitia kwa mfumo huu lengo lake kubwa haswa ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mfumo mmoja, mfumo jumuishi ambao utaweza kutunza taarifa zote za uzazi pamoja na vifo, lakini pia kuhakikisha kwamba mwananchi ambaye anahitaji taarifa za aina hiyo aweze kuzipata kwa wakati sahihi, wakati stahiki, kwa haraka pale anapohitaji. Lakini mfumo mwingine ni wa National Business Portal au taarifa za kibiashara za taifa, ambao huu ni mfumo ambao unatekelezwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba taarifa mbalimbali za kibiashara pamoja na huduma ambazo zinatolewa na BRELA au wakala wa usajili wa biashara basi zinaweza kuwepo katika sehemu moja. Na lengo lake kubwa hili ni kusaidia kuwa na taarifa muhimu pamoja na huduma muhimu za kibiashara kwa ajili ya wafanyabiashara wetu, lakini vivyo hata kwa wawekezaji wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje ambao wanakuja kuwekeza nchini. Lakini pia tunao mfumo wa utoaji wa huduma za kitabibu au telemedicine system ambao na wenyewe kimsingi lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba unaunganisha taasisi saba za afya kuweza kuona kwamba wanawezaje kuingia katika mtandao mmoja wa mfumo mmoja wa huduma za kimatibabu. Na lengo kubwa la mfumo huu ambao unatekelezwa na au unasimamiwa katika utekelezaji na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni kuhakikisha kwamba kwa hospitali ambazo ziko mbali vijijini zinaweza zikaingia zikaweza kupata huduma za kitabibu au za ushauri wa matibabu kutoka katika madaktari bingwa wa hospitali mbalimbali za rufaa ambazo zimejiunga katika mradi huu wa telemedicine system. Tumebuni pia mfumo kwa ajili ya kusaidia taarifa za ununuzi wa umma au e-procurement information system. Na kupitia kwa mfumo huu, ukiangalia kwa kiasi kikubwa manunuzi yetu yamekuwa yakifanywa manually au kupitia makaratasi kwa njia ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo tunaamini mfumo huu utakapokamilika, kwa sasa umeanza katika hatua mbalimbali za zabuni, tunaamini ukikamilika utaweza kusaidia sana kupunguza urasimu katika mchakato mzima wa ununuzi wa umma, lakini pia utaweza kuleta kuweka uwazi na uwajibikaji kwa taasisi hizo, lakini pia hata kwa wale ambao wanashiriki katika michakato ya ununuzi na zabuni wataweza pia kupata taarifa mbalimbali za manunuzi ambayo yapo au yanatarajiwa kufanyika katika umma, pamoja pia na kuleta ushindani katika swala zima la ununuzi kwa umma. Kwa hiyo tunaamini ni mchakato ambao utatusaidia, na kwa sasa tumeanza majaribio katika taasisi ya MSD pamoja na GPSA, wakala wa manunuzi serikalini. Pamoja na mwingine ni mfumo wetu wa e-records ambao unasaidia kuwa na nyaraka na kumbukumbu siwe katika mfumo wa kielektroniki, na huu unatekelezwa na idara yetu ya kumbukumbu na nyaraka za taifa katika kusaidia upatikanaji wa nyaraka na kumbukumbu kwa wakati. Lakini pia tumeweza kubuni mfumo mwingine wa electronic office au ni mfumo wa mawasiliano ya ndani katika ofisi katika taasisi za umma, na huu kwa kiasi kikubwa lengo lake kubwa ni kusaidia sasa katika mawasiliano ya ndani, nyaraka mbalimbali za serikali zinapoweza kufika iwe ni rahisi basi kwa watu kuweza kuzishughulikia au kuweza kupeana kazi na kuweza kushughulikia kwa wakati zaidi.
Unavyosikia kunakuwa na mfumo labda wa rasilimali watu, kuna mfumo wa fedha, kuna mfumo wa kodi, kuna mfumo wa biashara, kuna mfumo wa vitambulisho vya taifa. Yote ile mifumo inamrahisishia ule mtendaji ndani ya serikali, kwa maana ule afisa anayetekeleza kazi aweze kutekeleza kwa haraka. TEHAMA inamsaidia mwananchi wa kawaida kwa kupata huduma kwa haraka, huduma ambayo angetumia miezi mitatu kuipata anaweza kupata ndani ya siku moja. Mbili, inampunguzia gharama ya kusafiri, kwa maana kwamba TEHAMA inakuletea huduma pale ulipo, hasa kwa kutumia simu za mikononi. Na la tatu, linabana matumizi, kwa maana kwamba linaongeza uwazi kwa huduma ambayo ulikuwa hujui inatolewaje, inatolewa kwa siku ngapi na inatumia watendaji wangapi kuitoa. Sasa hii TEHAMA inakuonyesha wazi kwamba huduma hii inaweza nikapata kwa muda huu, na hata ukija kuangalia inakuruhusu kuja kuangalia ule mchakato, ule mtu alifanyaje kile kitu. Kama ni makusanyo ya kodi, ni huduma gani ilitolewa, ilitolewa kwa siku ngapi, makusanyo yako shilingi ngapi. TEHAMA inakupa kirahisi, tofauti na mafaili ambapo inakuchukua muda kupekua kujua kwamba hiki kitu kilitolewaje na kilitolewa kwa uwazi gani. Kwa hiyo TEHAMA inaongeza uwazi na vile vile uwajibikaji.
Kwa sababu kama agency au wakala yenyewe ni central, itakuwa ina oversee, inaratibu, inasimamia, lakini ndani ya taasisi kulihitajika pia tuwe na uhakika kwamba usimamizi huo unafanyika sawasawa, ili hayo matumizi ya TEHAMA kweli yaweze kuisaidia taasisi husika kurahisisha upatikanaji wa hizo huduma kwa wananchi.
Ikiwa wakala ina majukumu na mamlaka ya kuratibu, kusimamia na kukuza jitihada za serikali mtandao nchini Tanzania, katika utendaji kazi wake, wakala ina malengo 6 ambayo yanatekelezwa ili kutimiza mahitaji ya wateja. Mojawapo ya malengo hayo ni kuboresha uwezo wa taasisi za serikali katika utekelezaji wa jitihada za serikali mtandao na kuboresha upataji wa huduma mtandao kwa umma, pamoja na kuzijengea uwezo taasisi za umma ili ziweze kusimamia shughuli za TEHAMA katika taasisi zake.
Baada ya ile utafiti wetu na baada ya kutengeneza tuseme mwongozo au strategy ya hiyo wakala inatakiwa ije iweje, tuliweza kuainisha Malengo 6 ambayo kwa kuanza tulifikiri kwamba ni maeneo muhimu. La kwanza kabisa ilikuwa ni kuijenga taasisi yenyewe, hiyo wakala yenyewe iwe na uwezo wa kuratibu na kusimamia hayo matumizi ya TEHAMA ndani ya serikali. Eneo lingine ilikuwa ni kuangalia mifumo na miundombinu shirikishi, kwa maana ya kwamba ili hiyo TEHAMA iweze kutumika vizuri serikalini, tunapaswa kuwa na mifumo ambapo taasisi zinaweza kushare, tunaita mifumo shirikishi, na miundombinu inayowezesha hizo mifumo kuzungumza. Ukileta mzigo bandarini kwa mfano, kazi ya bandari ni kuhandle ule mzigo, kupokea kutoka kwenye meli na kutoa, na hata chaji zao zitakuwa zimeelekezwa kwenye handling, unaweza ukasema handling charge. Lakini ipo taasisi nyingine ya serikali, TRA, wao wana interest ya kwamba ule mzigo uliokuja huo, wana interest ya kupata nini? Kuchukua ushuru ya. Lakini iko taasisi nyingine ya serikali, kama mzigo huo ni chakula, TFDA wana interest ya kujua kwamba chakula hicho kiko sawa sawa, hakina matatizo. Kwa hiyo ukienda na mfululizo utakuta kuna taasisi nyingi zinazohusika pale katika huduma hiyo moja tu ya huo mzigo ambao umefika Tanzania kwa huyo mwananchi ambaye aliuagiza. Sasa tunaikuta TPA, maana yake itakuwa ina mifumo ya TEHAMA ndani yake inayoisaidia kurahisisha ule upakuaji na utoaji wa mzigo huo bandarini kukukabidhi, na hatimaye wakachaji hela yao kutokana na hiyo kazi. Lakini utakuta TRA naye ana mifumo ya kumsaidia kurahisisha kujua thamani ya mzigo wako na hatimaye kufanya nini? Kuchukua kodi yake. Na vile vile TFDA naye atakuwa na mifumo yake. Sasa kwa sababu hawa wanamhendo mteja mmoja au mwananchi mmoja, unaweza ukaona hapo kwa haraka haraka kwamba lazima mifumo ifanye nini? Izungumze. Sasa mifumo kuzungumza lazima uwe na nini? Miundo mbinu. Itakuwa rahisi kwa mifumo iliyoko katika taasisi hizi mbalimbali kubadilishana taarifa kwa haraka kutumia TEHAMA sasa, ili decision iweze kufanyika haraka.
Kutokana na hali ya matumizi ya TEHAMA serikalini na msukumo wa mahitaji ya matumizi ya TEHAMA kwa taasisi za serikali, Wakala ya Serikali Mtandao imejitahidi kuboresha uwezo wa taasisi hizo kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano katika utendaji kazi wake, ikiwa ni pamoja na kusimamia mifumo iliyowekwa ili kufanikisha utoaji na upatikanaji wa huduma kwa wananchi kwa ufanisi na kwa urahisi.
Nikishatenda kwa haraka huku ndani ya ofisi, lazima niweke mtandao wa kutoa ile taarifa imfikie mlengwa. Ili mlengwa aweze kupata ile huduma, lazima tumpe madirisha ya kupokea zile huduma kwa njia ya mtandao. Sasa madirisha yenyewe yako ya aina nyingi. Kuna tovuti. Tovuti ni mojawapo ya dirisha ambalo mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kaingia akapata huduma. Sasa kwa bahati nzuri kwa sasa hivi tuna teknolojia za juu zaidi. Kuna simu za mikononi ambazo na zenyewe zina kwa kupitia dirisha la simu za mikononi tunaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao hata kama ana simu ya kawaida tu anaweza akapata ile huduma.
Tunaamini kwamba Watanzania wengi hawawezi kufika kwenye kompyuta au kwenye internet, lakini wanazo simu. Kwa hiyo tukiweza kuzipeleka karibu kwa simu, tunaweza tukawa tumeweza kusaidia sana Watanzania. Nafikiri umeona pia mfumo ule wa TAKUKURU, ule TAKUKURU pia ule wa kuripoti mambo ya rushwa na nini, pia ule umetengenezwa hapa na wakala ili kumsaidia mwananchi kwamba badala ya kwenda aweza akafanya nini, aka text. Hiyo ni katika kuwa wabunifu kwamba tuone ni jinsi gani kwa haraka, lakini pia kwa kumwangalia mwananchi alivyo, tunaweza tukamsogezea huduma zile za umma kwa karibu. Kama taasisi ya serikali ina shughuli ambayo inahusiana na malipo, lazima ile business process, ule utendaji kazi ule uangaliwe vizuri, na teknolojia iliyotumika iangaliwe vizuri, imekaa vizuri kwa namna gani, ili matokeo yake yawe ni sahihi. Kama una billing system iwe imekaa sawa sawa, lakini pia pale inapowezekana Sogeze, yani ile ile huduma ile tuipeleke iwe inaweza kupatikana kwenye mobile. Unaweza ukaona hata EWURA kule kwenye mafuta, ziko huduma mbalimbali ambazo jitihada zinaendelea kuhakikisha kwamba kwanza tunahakiki hii mifumo, alafu pili tuone kwamba kama ni makusanyo na nini yanafanyika pia sawa sawa.
TEHAMA matumizi yake yameanza siku nyingi, hayajaanza siku hizi za karibuni, na yalianza wakati matumizi ya TEHAMA yakianza kwa Tanzania, yalianza hasa kwenye ile mifumo inayohusiana na fedha. Kwa enzi hizo Wizara ya Fedha ndio ilikuwa taasisi kwenye serikali ambayo matumizi ya TEHAMA yalikuwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ndio walikuwa na dili na mambo ya mishahara na kukusanya fedha na nini. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli serikali imepiga hatua kubwa sana kwenye serikali sasa hivi. Nikiri kwamba karibu kila utendaji kazi, kile kinachofanyika sasa hivi, vingi sasa hivi kwa kweli vinalenga kutumia TEHAMA. Sasa hivi wananchi ni mashuhuda. Sasa hivi unaweza ukiwa nyumbani kwako ukalipa bili yako ya maji, unakuwa pale nyumbani unapata mwisho wa mwezi bili na unapata message umetumia maji kiasi kadhaa, huna haja ya kunyanyuka, unachukua pale kwenye simu moja kwa moja, unatumia yule mtandao wenye pesa unaotumia wewe, unalipa ile bili yako moja kwa moja pale, unaendelea kufanya mambo yako ya kiuchumi. Unaweza ukalipa kodi yako siku hizi TRA, kwa mfano kama una chombo chako cha usafiri, badala ya kwenda tena mamlaka ya kodi TRA kwenda kulipa ile kodi yako, unaweza ukauliza nadaiwa shilingi ngapi, wakakurudishia message ile ujumbe mfupi, wanakuambia unadaiwa kiasi kadhaa, unalipa. Kinachofuata ni kwamba unaenda kuchukua labda kama ni ile nyaraka au kale kastika, unaenda kukachukua kwa wakati wote ambao unaona wewe kwako unafaa. Kwa hiyo hii inaturahisisha kwa kweli kama serikali, kwanza kuwafanya wananchi waweze kutekeleza majukumu mengine badala ya kuanza kukimbia kimbia.
Kabla ya mwaka 2000 kuna baadhi ya shughuli nyingi zilikuwa zitumii TEHAMA. Kwa mfano kwenye suala la kuchapa barua, mwanzoni ilikuwa unatumia typewriter. Typewriter ni hatua ya TEHAMA, ila ni hatua chini sana ya TEHAMA. Kwa hiyo ukichapa ile barua, mfano mrahisi tu ni kwamba unaitoa secretary ule katibu mutasi yule anaichapa barua, anaweza akatumia tuseme dakika 20, dakika nusu saa, anamaliza ile barua. Akimaliza ile barua, kesho ukimletea tena barua nyingine inabidi aanze tena upya. Sasa kwa kuja kwa TEHAMA ni kwamba kile alichochapa kinahifadhiwa kwenye mfumo wa kompyuta. Kesho utakapompa tena ile kazi ya chape inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari ipo. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili ni kwenye rasilimali watu. Mwanzoni ukiajiriwa, tuseme kama umeajiriwa kwenye halmashauri wilaya yote Tanzania, ilikuwa inachukua hata miaka 3 ili uweze kuingizwa katika malipo ya mshahara na kupata mshahara wako. Na hii ilikuwa inasababishwa na nini? Lazima ufike kwa mwajiri ajaze zile fomu. Sasa fomu zinajazwa manually bila kutumia TEHAMA. Akishazijaza zinahakikiwa, zikishahakikiwa zinabebwa kwenye mabox na hawezi akabeba moja, lazima asubiri ziwe nyingi kwa sababu ile gharama ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo anaweza akasubiri hata miezi miwili ili ziwe nyingi, anabeba analeta Dar es Salaam. Akileta Dar es Salaam zilikuwa zinapokelewa kwenye room kubwa inajaa. Sasa ile room kuna watu inabidi waanze kuhakiki kupitia mmoja mmoja, na kama hujajitosheleza kwa viambatisho ambavyo vinatakiwa zinarudishwa nyingine, zile zinazokubalika zinapelekwa hazina kwenda kuingizwa kwenye payroll. Sasa huo mchakato ulikuwa unachukua miezi 6 mpaka miaka 3. Kwa kutumia TEHAMA hicho kitu sasa kinafanyika kielektroniki, kwa maana kwamba inajazwa kule kwa mwajiri, inasafiri kwa TEHAMA, ikisafiri kwa TEHAMA inakuja hapa inahakikiwa kwa TEHAMA na unaingia kwenye payroll. Sasa kile kitu ambacho kinachukua miezi 6 mpaka miaka 3, sasa kinachukua dakika 5 mpaka nusu saa.
Hebu sasa tuwasikie wananchi wanasemaje kuhusiana na matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, katika taasisi za serikali.
Kwa ujio wa teknolojia umenisaidia katika nyanja nyingi, hasa katika utendaji wangu wa kazi, maana ni mtumishi, inanipunguzia hata zile adha za kutoka toka, labda kutoka ofisini kwenda katika kulipia gharama fulani. Kwa mfano kama saizi nasoma, ina maana ningekuwa ni full time shule, Labda gharama zingekuwa nyingi. Maana sasa hivi nasoma shahada ya uzamili. Labda gharama zingekuwa nyingi, kutafuta hosteli, gharama sula majumbani. Lakini kwa sasa hivi sababu ya TEHAMA nimejisajili, naendelea na somo zangu open kwa kutumia ELMS system, kwamba kompyuta yako huko nyumbani kwako unakutana na lecturer wako unasoma, mwisho wa siku unashangaa namaliza shahada yangu huku kazi inaendelea, sijamdisturb mwajiri wala sijadisturb mimi mwenyewe na elimu yangu naendelea kupata.
Binafsi naweza kusema nimefaidika sana na ujio wa hii teknolojia. Kwanza naweza kuangalia mambo mengi pasipo kwenda popote. Katika simu naweza nikaangalia mambo ya afya, mambo ya uzazi wa mpango, mambo ya mama na mtoto, nikajifunza vile vile hata bila kwenda kuonana na muuguzi. Naweza kuangalia vile vile kwenye simu mambo ya bei za vyakula, masoko yanasemaje, hali ya hewa ikoje kupitia teknolojia hii ya kisasa.
Imenisaidia sana kwa sababu nikiwa nyumbani naweza nikalipia luku ya umeme, nikiwa nyumbani naweza nikalipa ada ya watoto wa shule, nikiwa nyumbani nalipia maji, nikiwa nyumbani naweza nikamtumia mtu hata akiwa mbali hela, usafiri kidogo imerahisishwa, mpaka tiketi sasa hivi tunakata kwa kupitia mtandao.
Kwenye simu kuna programu ambazo wanatumia kwenye simu, wanabonyeza inaonyesha basi namba fulani, siti anahitaji fulani, ana kliki anapata siti ile, anatuma na siti ile asubuhi anaikuta siti yake kama ilivyo.
Serikali kweli imeweza kutusaidia katika nyanja ya internet, jinsi gani ambavyo sasa hivi yoyote yule anaweza akapata habari kwa urahisi zaidi. Ninaweza kujua sasa hivi jinsi gani labda soko letu la hisa la Dar es Salaam kuna vitu gani, unaona, au kuna tenda gani zimetolewa katika website tofauti tofauti hapa Tanzania. Lakini pia tunaweza tukatembelea sasa hivi hata katika website ya BOT, Benki Kuu ya Tanzania, unaweza ukaingia pale pia ukaona labda ni benki gani. Mfano sisi ambao tupo katika hii kozi ya banking, ni benki gani labda mpya imeingia sasa hivi imejisajili, au labda kuna kitu gani kimebadilika katika nyanja hii ya finance, unaona. Lakini tofauti na hapo pia usomaji wa magazeti, sisi ni wanafunzi tunapaswa kujua updates, mambo yanaendaje. Leo hii naweza kuamka asubuhi tu naingia kwenye simu yangu na search gazeti nalotaka kusoma, bado nasoma, unaona. Hapo tayari imenisaidia muda wangu mimi na pesa yangu ambayo naweza ikanisaidia kwa kufanya vitu vingine. Lakini kupitia interneti serikali kwa kweli imeweza kutusaidia sisi kama wanafunzi kuweza kupata habari ambazo tunazitaka kwa wakati. Hata katika mambo ya kisiasa pia bado katika swala la internet serikali yetu imeweza kuturahisishia sana sasa hivi kuweza kujua, mfano mbunge wangu mimi hapa naweza nikapata details zake zaidi kupitia website ya bunge, nikajua CV zake ni zipi, unaona, na hata habari tofauti tofauti kama sheria, labda kuna sheria fulani inapendekezwa na nini, vitu kama hivyo imeweza kutusaidia, lakini hiyo ni kupitia internet tu.
Kikubwa tulikuwa tunaangalia misingi ya serikali mtandao kutoka. Kwa hiyo unaweza kuona hatua ya kwanza ni kuwa na wakala au agency, taasisi imara inayoweza kuratibu na kusimamia hii huduma mtandao. Kama unavyoona sasa tumeanza kukamilika. Applications au mifumo mbalimbali ambayo imefanyiwa kazi na taasisi mbalimbali, tukiangalia mambo ya revenue, tukiangalia mambo ya bills, tukiangalia taasisi mbalimbali zinavyotoa huduma zake, unaweza ukaona kwamba kuna huduma mbalimbali sasa hivi zimerahisishwa, ulipaji huduma kwa simu. Yote hiyo ni matumizi sahihi ya TEHAMA au e-government katika kurahisisha utoaji wa huduma.
Katika taasisi mbalimbali za umma tumekuwa tukishuhudia taasisi nyingi kuweza kusanifu mifumo yao mbalimbali. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo jumuishi, lakini kuhakikisha kwamba kila taasisi ambayo inabuni mifumo yake ya TEHAMA basi inaishirikisha wakala wa serikali mtandao, lakini zaidi kuhakikisha kwamba mifumo hii inayobuniwa inaweza ikazungumza. Isiwe ni mfumo ambao kila mmoja ana mfumo wake peke yake, alafu baadaye unapohitaji kupata taarifa inabidi mpaka umsumbue mwananchi sana. Kila taasisi anakokwenda anatakiwa aweze kutoa taarifa mbalimbali. Lakini naamini tutakapoendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba mifumo hii inakuwa jumuishi, basi itamsaidia mwananchi anapoenda katika sehemu moja, kama anaenda NIDA basi taarifa zake mbalimbali ziwe pamoja. Anapoenda TRA basi taarifa zote alizoweza kuzitoa kupitia NIDA ziweze kusomeka kwa wakati huo. Lakini zaidi pia kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwahamasisha vijana wetu. Wapo vijana wengi kabisa wenye uzoefu mkubwa na waliobobea katika masuala haya ya mifumo ya TEHAMA. Tutakapoweza kuwahamasisha na kuwashirikisha vizuri, na kwa kweli hiyo ndio azma kubwa ya serikali kupitia kwa wakala wa serikali mtandao, kuweza kuwapata kule kule wanapomaliza katika mashule yao, kuweza kuwatafuta wale cream ambao kweli wameonekana na ubobezi mkubwa katika masuala ya TEHAMA, Waweze kushiriki na kuweza kutusaidia kama serikali kubuni mifumo mbalimbali au mobile platforms ambazo zitaweza kusaidia katika utoaji wa huduma kwa wananchi wetu, hususan katika mifumo mbalimbali ya simu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Haya, mpenzi mtazamaji, naona umejifunza mambo mengi sana. Si ajabu una maswali mengi ndani ya kichwa chako kama jinsi nilivyokuwa najiuliza mimi. Si ajabu ulikuwa unatumia mifumo pasipo kujua hizo zote ni juhudi za TEHAMA. Tumeangalia jinsi wakala ya serikali mtandao ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi wetu. Tumeona maisha yalivyoweza kuwa rahisi. Zile shida na urasimu wa dhamani sasa hivi haupo. Hizo zote ni jitihada za wakala ya serikali mtandao. Nirudi studio, niwakaribishe kwa mara nyingine tena. Karibuni wageni wangu. Kwanza kabla sijaanza, mimi binafsi yangu niwapongeze sana kwa kweli jitihada zenu na kwa jinsi nilivyoisikiliza ile makala, tunakokwenda kutakuwa kuna raha sana, kwa sababu kila kitu tunaweza kufanya hata kama umekuwa tu nyumbani. Lakini nina baadhi ya maswali ambayo watazamaji wetu wangependa kuyafahamu. Wamenitumia sasa hivi, na hata wewe unayeendelea kuniangalia sasa hivi, kama nilivyokuambia mwanzo, mada yetu ni utekelezaji wa serikali mtandao. Hapa kuna swali linatoka kwa Bwana Gaspar Johnson wa Dodoma. Huyu anasema, mnaposema serikali mtandao mnamaanisha nini?
Tunavyosema serikali mtandao, kama tulivyoona kwenye kipindi tulichokiona sasa hivi, serikali mtandao ni matumizi ya teknolojia na hasa teknolojia ya habari na mawasiliano katika utendaji kazi wa serikali. Na tunajua serikali inamhudumia mwananchi, na katika kumhudumia mwananchi kuna taratibu, kuna kanuni na kuna huduma ambazo mwananchi anatakiwa azipate. Sasa tunavyo katika ule utendaji tukitumia TEHAMA katika ule utendaji wetu wa kila siku na katika ile mifumo ya kutoa hizo huduma kwa mwananchi, pale ndo tunapoita serikali mtandao. Vipo vitu vingi ambavyo vinakuwezesha sasa ili uweze kuwa na serikali mtandao. Mojawapo ikiwa ni hiyo mifumo ya kutoa huduma, na katika kutumia mifumo ya kutoa huduma tunatumia nyenzo mbalimbali. Kwa mfano, kuna kompyuta, kuna simu, kuna iPad kama ya kwako hapo. Kwa hivyo vyote hivyo ni nyenzo ambazo tunatumia katika dhana ya serikali mtandao katika kutenda kazi kwa haraka na kumhudumia mwananchi ili aweze kupata ile huduma. Na sasa kwa mwananchi anaweza kapata ile huduma mahali popote alipo na muda wowote ule.
Aha, asante sana. Labda Dr. Jabir, kama una lolote la kuweza kuongezea kwenye hilo swali.
Najua limekuwa linasumbua wananchi kwa muda, wanachanganya eGA kwa maana ya wakala na ile dhana nzima ya serikali mtandao. Ni kifupi ni hicho tu kwamba pale idara yoyote ya serikali, taasisi ya umma inapotumia TEHAMA kurahisisha utendaji kazi wake wa kila siku na hasa kurahisisha utoaji wa huduma kwa mwananchi, tunasema hiyo ni serikali mtandao.
Kuna swali lingine kutoka kwa Veronica Mpangwa wa Dodoma. Huyu anasema, nini madhumuni makuu ya kuanzisha serikali mtandao?
Madhumuni ya kuanzisha serikali mtandao ni kumrahisishia mwananchi kupata huduma za serikali, ni kumhudumia mwananchi kwa ubora zaidi na kumfikishia zile huduma ambazo serikali inataka kuzifikisha kwake kwa haraka, kwa sababu tunajua mdau mkuu wa serikali ni mwananchi, na anatakiwa ahudumie kwa haraka, kwa ufanisi na kwa uwazi.
Kuna swali lingine ili ni kutoka kwa Charles Chilo. Charles Chilo huyu yuko Arusha, anauliza hizi huduma za TEHAMA zinaweza kumfikia mwananchi aliye kijijini? Labda nije kwako moja kwa moja Dr. Jabir, kwamba nafikiri anamzungumzia yule mwanakijiji kabisa aliye mbali na mji kwenye labda hizi huduma za kuweza kupata internet na kadhalika. Je, yule mnaweza kumfikia pia akaweza kupata hizi huduma?
Ndio, kuna jitihada mahususi kabisa za kuona kwamba pale mahali ambapo TEHAMA inaweza ikatumika kurahisisha aina fulani ya huduma kumfikia mwananchi kwa njia ya simu ya mkononi. Maanake tunaamini kwamba hawa walioko vijijini kwa sasa wengi wao wanapata huduma ya simu za mikononi. Kwa hiyo pale inapowezekana tunafanya hivyo, na tuna jitihada mahususi kabisa kwamba kwenye baadhi ya huduma ambapo inawezekana kufanya hivyo tumeshaanza kufanya hivyo kwa wingi wake. Kwa mfano, huduma za NHIF mahospitalini kule, kuna wakati mwingine wananchi wanafika kwenye hospitali ambapo huduma ya NHIF ipo, lakini wanatakiwa kufanya kuangalia kama kweli hospitali wanataka kuangalia kweli kwamba yule mwananchi ni mwanachama, lakini ana simu pale, wanaweza kufanya hiyo verification hivyo. Na jitihada zinaendelea ili kuona kwamba hata hizo huduma za namna hiyo pia zina uwezo wa kupatikana kwenye simu za kawaida, kwa sababu pia tunajua kwamba si wananchi wengi wa vijijini wana hizi smart simu nzuri tunaita smartphone ambazo zinaonekana kwa wingi mjini. Kwa hiyo na lenyewe hilo tunajitahidi kuliangalia kwa karibu.
Oya, vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu, unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana
We vipi?
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mpenzi mtazamaji, naona unaelewa zaidi na umeona jinsi TEHAMA inavyoweza kutaka kumgusa kila mtu. Hawajaweka kimakundi, lengo lao ni kumfikia mpaka yule mwananchi mwenye hali na kipato cha chini kabisa. Kwa hiyo hata ukiwa uko wapi, umeshika simu gani, wao watakufikia tu. Nina swali lingine. Huyu ni Bwana Kasim Ali. Yeye huyu ni anatokea Kigoma. Anasema kuwepo kwa serikali mtandao, amuoni kuwa mmewazibia taasisi binafsi ambazo zinafanya kazi zinafanana na hii wakala yenu, wakala ya serikali mtandao eGA?
Ni hapana, kwanza haizibii hizo nafasi, badala yake inaongeza wigo wa kufanya wao biashara zaidi. Kivipi? Tumezungumza hapa dhana nzima ya serikali mtandao. Sasa ile dhana ili iweze kutimilika, unayo wakala ambayo kimsingi inaweka hayo mazingira ya hiyo serikali mtandao kutokea. Kuwa na miundombinu shirikishi, kuwa na viwango na miongozo mbalimbali ya kutumia hizo teknolojia mbalimbali katika kurahisisha utoaji wa huduma. Yeah. Sasa katika kufanya hivyo pia inaweka mazingira sasa. Mazingira ni pamoja na kuweka viwango, kuainisha nini hasa kinatakiwa kufanyika. Na katika kufanyika huku tunamaanisha kwamba ni maeneo haya ya ubunifu, hawa watu ambao wanafanya biashara ni wanaweza kuingiaje na kufanya kushirikiana na serikali kuwezesha kutoa huduma hizo, kutumia teknoloji kuwezesha kutoa huduma hizo kwa haraka. Kwa wakala inachokifanya pale pia ni kuweka mazingira Yanayoweza kuongeza spidi ya kutumia teknolojia kurahisisha utoaji wa huduma. Ujio wa wakala actually umekuja kuongeza kazi nyingi zaidi kwa taasisi binafsi na sio vinginevyo. Lakini lingine pia ni mshauri huyu mwananchi kwamba akienda kwenye tovuti yetu ile ya Wakala ya Serikali Mtandao ambayo iko kwa lugha zote, iko kwa Kiswahili na Kiingereza. Akisoma ile ataona kwamba hii ninachozungumza hapa kwamba tumetengeneza mazingira ya wao kupata biashara zaidi. Kwa mfano ataona pale viwango na miongozo mbalimbali ya taasisi binafsi au makampuni ya jinsi gani inaweza ikashirikiana na haya makampuni yanaweza ikashirikiana na taasisi za umma kutumia teknolojia ili kurahisisha utoaji wa huduma. Kuna misingi tumeweka pale.
Huyu ni Bwana Ali Nindi, yeye anauliza kutoka Mbezi, Dar es Salaam. Anakwambia kwa miaka 5 toka kuanzishwa kwa wakala mmepata mafanikio gani mpaka sasa?
Ndani ya miaka 5 hii kwanza tumeweza kujenga hiyo wakala yenyewe, iwe ni wakala ambayo ina wataalamu wenye ujuzi na weledi wa kutosha kuhusu TEHAMA. Lakini sivyo tu, maanake tunapozungumza wataalam sasa hivi takriban sasa tuna wataalam wapatao 95. Ni taasisi, yani wakala imekuwa mpaka kufikia na wafanya kazi 95. Lakini hii ni ndani ya wakala. Ili serikali mtandao itokee pia ni lazima idara za TEHAMA ndani ya serikali na zenyewe ziwe zina wataalam wa kutosha na wenye weledi. Naweza kusema kwamba ndani ya miaka 5 hii tumeweza kuongeza idadi ya wataalam, lakini pia mafunzo mbalimbali ya jinsi ya kutumia TEHAMA kuzisaidia taasisi kuboresha utendaji wao wa kazi wa kila siku yamekuwa yanafanyika mara kwa mara kwa wataalamu hawa kutoka kwenye taasisi zote za serikali. Kwa hiyo idadi ya wataalamu wa eneo hilo pia kumbe imeongezeka. Lakini katika eneo hilo hilo la usimamizi pia limeenda sambamba na kujenga uwezo wa wataalamu hawa kukabiliana na majanga au matatizo ambayo yanatokea kwenye mitandao. Nafikiri utakuwa mmesikia kila mara kwenye news kwamba huku wamekuwa hacked, hawa wameingiliwa. Sasa unapoona kwamba mambo yanakwenda vizuri, maana yake ni kwamba kuna watu wako kazini kuona kwamba mifumo ile haiingiliwi. Lakini pia ndani ya wakala, kutokana na uwezo huo ambao imejijengea, kuna mifumo mbalimbali ambayo imeweza kutengenezwa ambayo inatumiwa na taasisi mbalimbali. Kwa mfano, mfumo wa mawasiliano ndani ya serikali, yani Government Mailing System, ambayo kwa sasa zaidi ya taasisi 195 wanatumia mfumo huu wa mawasiliano. Lakini pia kuna mfumo naita mobile platform ambayo na yenyewe pia imetengenezwa na imerahisishwa sana sasa hivi kwa taasisi za serikali kuchukua kuweza tunaita kucustomize. Wanaweza wakawa wana huduma yao wanataka itokee kwenye mobile. Zamani ilikuwa ni ngumu kidogo, yani ilikuwa inachukua muda kama mwezi hivi, wiki tatu. Lakini sasa hivi unachukua muda mfupi sana kwa sababu ile mobile platform, ule mfumo umeimarishwa kiasi cha kurahisisha hiyo kazi ya kiufundi. Eneo lingine ni eneo la miundombinu shirikishi. Sasa tunazo government data centers, maeneo mahususi ya kuhifadhia mifumo ambayo yanakidhi vile viwango vinavyotakiwa vya kimataifa vya kuhifadhia mifumo. Kwa maana hiyo, hili linatupunguzia urudufu wa kila taasisi kuwa na sehemu yake mahususi ya kuhifadhia mifumo, na hivyo pia kuondokana na changamoto ambazo tunazipata mara kwa mara kwenye taasisi mbalimbali, kwa mfano za kukatika kwa umeme. Maanake umeme unapokatika basi na kompyuta kama ilikuwa haina umeme mwingine, ina maana kwamba ile huduma iliyokuwa inapatikana kwa muda huo inaweza isipatikane. Lakini pia kwenye eneo hilo, ili ile mifumo iweze kufikiwa, Serikali mtandao, tuna mtandao wenyewe sasa, government network, na yenyewe nayo hii imekuwa tayari taasisi 72 kwenye awamu ya kwanza zimeungwa. Hivi tunavyozungumza taasisi hizi 72 za mwanzo zimehusisha wizara zote za serikali na baadhi ya taasisi kubwa kubwa, na hii awamu ya pili ya taasisi 77 zinahusisha serikali za mitaa, mikoa na hospitali zote za mikoa. Hii sasa ni ile tunasema mtandao wenyewe, yani hizo kebo kabisa za kuunganisha zile mifumo. Na yenyewe hii ipo. Kwa hiyo ukijumlisha hizi vitu vyote vinne kwa ukubwa wake, vimewezesha kutengeneza mazingira ambayo sasa taasisi inayotaka kutumia TEHAMA kuboresha utoaji huduma wake na ufanyaji kazi wake ndani, kumbe sasa ile misingi ipo. Kwa hiyo kuna urahisi sasa wa kuweza kuenda kwa kasi zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Aha, na nilisikia kwamba sasa hivi mtu anaweza hata akawa Dodoma na labda mkurugenzi huko anataka afanye vikao na hizo idara nyingine akiwepo Dodoma, mnaweza mkafanya hiyo kwa huduma ya kutumia video conference.
Na
Unakuwaje huo yani labda?
kwa mfumo wa video conference ni unatumia miundombinu. Kwanza ni miundombinu, lazima tuwe na miundombinu ya pamoja. Tukishakuwa na miundombinu ya pamoja, tunakuwa na vifaa ambavyo inabidi tuwe na vifaa kwa upande mmoja, tuwe na vifaa upande mwingine, ambapo kwa sasa hivi mikoa yote imewezeshwa kuwa na hivyo vifaa na baadhi ya wizara na baadhi ya wizara ambazo ziko Dodoma.
Aha.
Kwa maana hiyo sasa, kwa kutumia mfumo wa video conference au mtandao wa video conference, taasisi ambayo iko Dodoma inaweza ikafanya mkutano na taasisi ambayo iko Dar es Salaam, na sio kwa taasisi moja moja tu. Unaweza ukafanya taasisi na taasisi hata 10, 15, na mkafanya kikao mkaelewana wote na mkatoa maamuzi. Kwa hiyo ni moja,
Aha, ina hiyo bado mnaweza ku advance zaidi, yani kwenda kutumia mikoa mingi zaidi, au hiyo ni kiwango tu cha chini?
inawezekana hata tunaweza kaenda kwa kila halmashauri, kila halmashauri ikawa na mfumo wa video conference.
Ah.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa akitaka kufanya kikao na tuseme na wale wakuu wa wilaya, hawahitaji kusafiri, anafanya kikao na wako kwenye wilaya zao.
Aha, kwa hiyo
Katibu mkuu akitaka kufanya kikao na wakurugenzi wa halmashauri kule anaweza kafanya bila wao kusafiri. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo na lina mafanikio makubwa.
aha sana.
Tusingekuwa na miundombinu, tusingekuwa na mifumo, ni kwamba isingewezekana, ila sasa hivi inawezekana.
Na ninaona hapo sasa mmeweza kuirahisishia serikali katika matumizi ya pesa. Hapo inaweza kubana bajeti kabisa kuliko kumsafirisha yule mkuu wa wilaya kutoka huko wilaya ya ndani mpaka aje pale, bado atakaa hoteli, ale chakula, zile per diem sijui.
Yeah. Yeah. Na muda wa kazi aliyopoteza kule, kwa sababu ule muda wa kusafiri angetakiwa anafanya kazi kule. Yeah.
E-government, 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 serikali mtandao.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Kama ndo kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na mada ya leo tunazungumzia utekelezaji wa serikali mtandao. Tuendelee Bwana Kiwango pale ulipoishia.
Okay, asante. Fanikio lingine ni kwenye kuweka viwango na miongozo. Kabla ya kuwepo kwa wakala, Taasisi nyingi zilikuwa zinatengeneza mifumo na tovuti bila kuzingatia viwango na hata yale mazingira ya kuweka zile tovuti, kwa maana nyingine tunaita hosting ya zile tovuti, walikuwa watumia utaratibu ambao unatakiwa na serikali. Sasa moja ya eneo ambalo na wakala imelishughulikia na tumeshapata mafanikio ni kwenye eneo la kuweka viwango vya kuzingatia katika kujenga mifumo na katika kuweka tovuti. Kwa mfano, kwa sasa hivi kuna viwango ambavyo vinazitaka kila taasisi ya serikali lazima uwe na tovuti ya mfumo wa kikoa cha .go.tz, na kila taasisi inabidi izingatie hilo katika kujenga tovuti zao. Kwa hiyo kwa taasisi ambazo bado hazijatumia mfumo huo, zinatakiwa mara moja zianze kutumia mfumo wa .go.tz. Pia kwenye maeneo ya viwango ni kwenye matumizi ya barua pepe, ambapo kila taasisi baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa barua pepe, sasa kila taasisi na kila mtumishi inabidi atumie barua pepe za serikali. Awali watumishi walikuwa wanatumia barua pepe ambazo sio za serikali, ambazo kwa njia moja au nyingine zinaweza kuhatarisha usalama wa taarifa. Vilevile tumetengeneza mwongozo wa kusaidia taasisi kuwa na mwelekeo mmoja katika kujenga tovuti, na mwongozo umeshakamilika. Kwa hiyo unatakiwa uanze kutumia na taasisi za serikali mara wanavyojenga tovuti zao ili ziweze kuwa na viwango vinavyotakiwa. Wakala imeweza kujenga tovuti kuu tunaita government portal au tovuti kuu ambayo inapatikana kwa anwani ya www.tanzania.go.tz.
www.
.tanzania.go.tz.
Aha.
Tovuti hii ni muhimu sana kwa maana ina huduma nyingi zinazotolewa na serikali na ina taarifa nyingi sana ambazo zinatolewa na serikali. Kwa hiyo ukihitaji nyaraka zozote ambazo ziko wazi kutolewa kwa mwananchi au kwa mtumishi wa kawaida, ukienda kwenye tovuti utazipata. Na zile huduma nyingine ambazo zinatolewa na serikali zinapatikana kwenye tovuti. Kwa hiyo tunawahimiza watumishi na wananchi kutembelea tovuti ili kuweza kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali.
Nirudi kwako Dr. Jabiri, nini mipango yenu ya baadaye au mikakati yenu zaidi katika kuisukuma hii TEHAMA?
Tutaweka sana msisitizo katika kuongeza kujenga uwezo wa rasilimali watu ili ndani ya wakala na ndani ya idara za TEHAMA kwenye taasisi za umma, ili hasa tuwe tuna uwezo wa kubuni na kujenga hasa mifumo ya kimkakati ambayo ni mtambuka na kwenye sekta muhimu. Na katika kulifikia hili tutaendelea na mpango wetu wa kufanya kazi kushirikiana sana kwa karibu na vyuo na taasisi za tafiti kwenye eneo hilo la ujenzi wa mifumo. Na labda niseme tu na kwa watazamaji kwamba tayari tuna mpango wa kujenga kituo cha kubuni na cha kufanya tafiti za serikali mtandao Dodoma, kwa ajili ya kuona kwamba tunajenga uwezo wa kutosha ili hii serikali mtandao iendelee kurahisisha zaidi utoaji wa huduma kwa umma katika level zote kuanzia serikali kuu mpaka kwenye serikali za mitaa. Lakini pia tuna mpango mahususi kabisa wa kushirikiana na wadau wote pamoja na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunafikia haya malengo yetu kwa muda mfupi. Na naposema wadau wakuu ni pamoja na kushirikiana na nchi nyingine ambazo tunafanana kidogo kiuhalisia wa jinsi ya kuendeleza serikali mtandao.
Asante sana. Nikushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki, lakini pia niwashukuru wageni wangu Dr. Jabir Bakari na Bwana Priscus Kiwango kwa kushirikiana nami katika kipindi hiki na kuweza kuwaelewesha watazamaji wetu kujua TEHAMA ni nini, hii wakala ya serikali mtandao inafanya kazi gani, iko kwa manufaa gani. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine.
Tukutane tena wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Mimi Coleta Raymond, kwa heri.
E-government, e-government,